Tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Habari Leo, limebeba habari kubwa inayosema Magufuli, nilikwepa vishawishi vya rushwa. Asema yeye si tajiri, lakini uwaziri ulijaa vishawishi, aomba watu wa kipato cha chini wampigie kura. Habari nyingine, TANESCO ya mshtaki Askofu Gwajima polisi. Vijana 100 Arusha wamuunga mkono Slaa wajiunga ACT. Katika gazeti la Mtanzania limebeba habari kubwa inayosema amwaga mboga, mke wa Dr. Slaa asema mumewe ni mwongo dhaifu, akumbusha Lowassa alivyomshauri kuhamia Chadema mwaka 1995. Lowassa, nitachunguza upya madhara Operation Tokomeza Ujangili. Habari nyingine, padri mtarajiwa akamatwa kwa mauaji jijini Arusha. Magufuli, wazawa watafaidi kwenye sekta ya gesi. Lema mbaroni kwa kuzidisha dakika 6 mkutano wa kampeni. Gazeti la Nipashe, mke wa Slaa aibua mapya, adai katibu huyo wa zamani wa Chadema sasa anaifanyia kazi CCM baada ya kuahidiwa ubunge na uwaziri. Lowassa ageukia chopa, Magufuli kuteka Morogoro leo. Habari nyingine anasema mwanafunzi ahusishwa mauaji Arusha, mbaroni kwa kutapeli mamilioni ya wastaafu, na sekta binafsi yampongeza Rais Kikwete. Mkuu wa mkoa Dar aonya watakaoleta vurugu. Gazeti la Majira, Slaa mkewe watofautiana ni Rose Kamili, naye aamua kuvunja ukimya, ahoji uhalali wa kumsema Lowassa Sumaye. JK arusha kombora lingine. Upinzani matapeli wa siasa, asema Magufuli, awataka Watanzania wasikubali kudanganywa. Katika gazeti la Jambo Leo, Samia ahidi neema kwa wafanyabiashara, RC Sadiki abaini njama chafu. Rose Kamili aibua mapya kuhusu Dr. Slaa. Walimu wakesha siku 4 ofisi ya mkurugenzi wakisubiri mishahara. Atiwa mbaroni kwa kuwatapeli wastaafu. Pinda aalika wawekezaji kutoka Vietnam. Gazeti la Uhuru, JK tumejipanga kwa ushindi mzito, awaponda waliodhani wana nguvu kuliko CCM, awashangaa waliokatwa urais kuweka nongwa, afichua Mkapa Mwinyi walivyomuongoza. Mangula afichua siri ya Chadema. Slaa awavuruga Ukawa, maandamano kumkataa Lowassa yatua Arusha, Chadema wamtumia Rose kumchafua Slaa, Dovutwa asema Mbowe amekiua rasmi chama. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Uhuru. Katika gazeti la Raia Tanzania, Dr. Slaa avuruga kampeni za Ikulu, mjadala wake washika kasi, mkeo wa zamani aibuliwa ni Rose Kamili, afichua namna Dr. Slaa alivyohama CCM. Lowassa atonesha machungu, mafuso mawili yakamatwa kwa kubeba wanachama wa Chadema. Lema azindua kampeni akisema Dr. Slaa aombewe, hajui alitendalo. Bendera kadi za Ukawa za chomwa. Bulaya atikisa ngome ya Wasira. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Raia Tanzania. Gazeti la Zanzibar Leo, JK sita lazimisha nishauriwe. CP Hamdani hakuna thamani ya amani. Maalim Seif arejesha fomu. Tukiangalia gazeti la Daily News lenyewe lina habari kubwa inasema JK aelekeza vyombo vya ulinzi wakati wa uchaguzi uwe wa amani. Mikopo nafuu kwa machinga, moja ya ahadi za CCM katika uchaguzi. Sefue ashauri wahandisi wa halmashauri kusajiliwa na bodi ya taaluma hiyo. Katika gazeti la The Guardian, ACT Wazalendo yajikita katika utaifa, kutumia baadhi ya taratibu za ujamaa. CCM kuchukua shamba la Sumaye la ekari 500 Morogoro ni swali hilo. Chama hakina uwezo huo, asema waziri mkuu huyo mstaafu. Serikali yatenga kambi 3 zaidi kwa ajili ya wakimbizi kutoka Burundi. Na sasa tuangalie habari za michezo. Tukianza na gazeti la The Guardian lina habari kubwa inayosema timu 16 za Dar katika volleyball ya ufukweni. Nigeria ilitarajiwa kuwasili Dar jana, ni timu ya Super Eagles. Mchezaji wa mpira wa kikapu apongeza kambi Afrika Kusini, na ligi kuu yavutia television zaidi. Gazeti la Daily News, Olise ahofu tishio la Taifa Stars. Tanzania yakwama katika nafasi ya 140 ni katika viwango vya FIFA. Kilifest kuzinduliwa Dar. Gazeti la Zanzibar Leo, kesi ZFA zaishitua CAF.
Yapiga stop kozi ya makocha hadi ziondoshwe. Tatani Gombani yapigwa kalenda tena. Kuziona Stars Nigeria buku 7 mpaka 30. Gazeti la Raia Tanzania, kocha Nigeria aihofia Taifa Stars. Samatta ulimwengu wa mkuna mkwasa kuiona mechi kiingilio buku 7. Kilifest yazinduliwa rasmi da. Yanga yabadili mfumo wa uchaguzi, hatuna hofu ya viwanja yasema TFF. Gazeti la Uhuru, Mkwasa atambia bunduki Stars, Mapro waitesa Yanga. Gazeti la Jambo Leo, kuziona Stars Nigeria buku 7, Magufuli aitakia heri Stars, Olise akesha akiipeleleza Taifa Stars. Gazeti la Majira, viingilio Stars Nigeria juu, wadau wa soka walia na TFF. Magufuli aitakia ushindi Stars, Simba watambia usajili wao. Timu ya taifa yaelekea Congo Brazzaville. Gazeti la Nipashe, Simba Yanga zashtakiwa, Tegete Seseme Galas wameziburuza timu hizo TFF kwa kushindwa kuwalipa, huku mlinzi wa uwanja wa Simba Bunju akiwa hajalipwa kwa miaka miwili. Refa Jonesia Rukia aepushiwa Mtibwa. Kuiona Stars buku 7, Magufuli aitakia heri. Gazeti la Mtanzania, Sunday Oliseh atoka kapa kwa Mkwasa, juhudi za Nigeria kujua falsafa ya Stars za gonga mwamba. SuperSport yaitaka ligi kuu bara. Azam kuvaana na Ruvu Shooting leo. Tamasha jipya la burudani la Kilifest kuzinduliwa da. Gazeti la Habari Leo, Stars yaichanganya Nigeria. Maganga kuzichapa Hungary kesho. Kalapina kuwania ubunge Kinondoni. Na katika gazeti la michezo la Championi lina habari kubwa inasema Msenegali Simba aibukia Yanga awekwa chini ya ulinzi. Mfalme wa penalti Yanga apatikana. Nigeria wamdaka Mkwasa saa 8 usiku. Kerry nitaweka rekodi ligi kuu. Pluijm amfungia chumbani Busungu. Gazeti hilo la Championi katika ukurasa wake wa nyuma, Anthony Martial striker Man U achimbwa mkwara mzito, aambiwa ole wake, akijichanganya tu amekwisha. Soka Hazard jamani, mimi sio Messi wala Ronaldo. Stars vs Nigeria, Nigeria wavurugana, kipa ajitoa kikosini. Gazeti la Bingwa, Sunday Oliseh awahofia Samatta, Ngasa na Msuva. Trilioni 9.1 zimemwagika kunasa majembe England. Ndawi muziki mnene Simba. Gazeti hilo la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma, maskini Welbeck anatakiwa kupigwa kisu cha goti. Valdes apigwa panga Ulaya, aamua kutulia. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo. Kwa niaba ya mafundi mitambo na wale wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, mimi ni Dorcas Remos Mtenga. Asanteni sana kwa kuwa nasi na siku njema.